From heaven, have connection with heaven, and is a covenant children.
Ilikuwa ni baraka ya maagano, ilikuwa na muungano na maagano, ni watoto wa maagano,
And the covenant children.
na watoto wa maagano
It's like Samuel is a covenant children.
ni kama mtu aliye na watoto wa maagano.
Samson is a covenant children.
Samsoni alikuwa ni mtoto wa maagano na Mungu akampa ahadi, lakini akaanguka kwa maana alipenda wanawake, kwa maana alikuwa ni kahaba.
And God give him promise, but failed because love woman. Failed because he's a prostitute. No, when you divert your mind, you lost in that covenant blessing.
Wakati utakapobadilisha mawazo utapoteza hiyo ahadi.
And you remain. Do you see where the way Samson is?
Unaona vile Samsoni alivyokuwa, alipokuwa alikuwa na hakuna chochote, alikufa, aliuawa na maadui zake, alikufa kifo kisichotarajiwa, alikufa kifo cha ghafla,
Samson come nothing and die with his enemies. The premature life, premature death. Why? God caused death. God caused death.
kwa maana Mungu alisababisha mauti.
Will you find God caused something you don't like it?
Utafanya nini? Mungu atasababisha kitu usichopenda.
If you cannot protect your covenant,
Kama huwezi kulinda na maagano yako, utakapofika mahali na uanze kupenda mambo ambayo Mungu anakuonyesha
if you reach somewhere and you start loving the things God share with you, then He will lost everything like Samson.
utapoteza chochote kile, kama Samsoni.
Samson comes shame.
Samsoni akawa aibu, maadui wa Samsoni wakamjia na wakawa na uwezo juu yake na wakamchekelea, na Mungu akampa neema, lakini alikufa hakuendelea
Samson, his enemies come over him and laugh to him. They put him, God give him grace, but he die without eating that grace. Never continue with his grace. Never continue with that miracle. That is mean the covenant blessing.
na baraka zake.
If you cannot follow God's instruction, you cannot, if you forget God's instruction and the instruction you have you and the agreement you have you and your God, that is mean that blessing will start going.
Namaanisha baraka la maagano. Kama huwezi kufuata maagizo ya Mungu, utakaposahau Mungu na maagizo yake, inamaanisha uliopewa na Mungu na maagano uliyofanya baina yako na Mungu, inamaanisha hiyo baraka itaanza kupotea.
The enemies will come over with that blessing, and you can never continue blessing.
Maadui watakuwa juu ya hiyo baraka, na huwezi kuendelea na maisha ya baraka.
The blessing will come off.
Baraka itatoka na itapotea, baraka utapotea,
Everything will lost it to you, and the things will come in tragedy and tragedy.
na mambo itakuwa mikosi na mikosi,
Everything following you, even you surprise.
kila kitu kitakufuata kibaya mpaka utashangaa.
Sit down and begin.
Keti na uanze
Sit down, you think where you come from.
utaketi chini uanze kufikiria mahali umetoka.
Sit down and think where God take you from.
Keti chini na ufikirie mahali mtu yeyote ambaye asahau mahali Mungu hawezi kupoteza baraka, hawezi kupoteza hata uhusiano wake na Mungu, hawezi hata kurudi nyuma na kuanguka, kwa maana mahali alikotoka Mungu alileta kuingilia, na Mungu ndiye muumbaji wa maisha yako, aliumba vitu vyema na baraka zako ni ahadi.
Anybody never forget where you come from. Can never lost his blessing. Can never even lost his relationship with God. Can never even backslide. Because where you come from, God intervened for that life. And is a creator to your life. Creates the good things. And your blessings are promised. Cannot fear it because when you lost it like Samson. Samson is a covenant.
Ukipoteza vitu kama Samson,
His mother made that covenant. And after being born, because he's a covenant child.
mamake Samsoni alitengeneza hiyo, alifanya magano, kwa maana alikuwa mtoto wa magano.
Samson is a covenant child.
Samsoni alikuwa ni mtoto wa magano, na mtoto wa magano lazima afuate maagizo ya Mungu.
And the covenant child must follow God's instruction. Any blessing you get through covenant, you have share.
Baraka zozote unazopata kupitia magano, na una sehemu Mungu utakaponibariki na hii, nitakupa sehemu hii, utakaponibariki na hii, nami nitakupa fungu la kumi.
You say, God, when you bless me this, I will give you this. When you bless me work, I will give 10%. When you give me rich, I will serve you my whole life.
Ukinipa nami nitakupa hii, nitakutumikia maisha Mungu.
Anything God, you speak it, you do it.
Neno lolote unalonena lazima ulitimize.
And when you follow God's instruction, my friend, nobody can overtake you.
Unapofuata maagizo ya Mungu, rafiki yangu, hakuna mtu anaweza kukupita, hakuna mtu anaweza kujilinganisha na wewe.
Nobody can compare you. Even people will surprise where your rich come, where your blessings come, why this person is growing with the blessing.
Kila mmoja atashangaa utajiri wako unatoka, baraka zako zinatoka wapi? Kwa nini huyu mtu anakuwa na kupanuka
It's not even getting any problem because he's having the covenant with his God.
hata hapati shida? Kwa maana ako na maagano na Mungu wake.
But when you lost that covenant, when you forget where God started your life, and you have only, God can start anybody's life.
Lakini utakapopoteza hiyo maagano, utakaposahau mahali Mungu alianza na wewe, Mungu anajua anaweza kuanza mahali popote.
Maybe you start like a marriage.
Pengine ulianza kama Mariamu, pengine ulikuja kwa gari ya matanga, ukitoka bara, haijalishi, haiongezi chochote kwa Mungu, lakini ukiwa na maunganiko ya baraka, ukiwa na baraka za maagano, linda hiyo, kwa maana ni wewe peke yake na Mungu wako, ni wewe peke yako na Mungu wako, ni wewe tu na Mungu wako.
Maybe you come with a funeral car. The way you come from far from your village is not matter. And it's not add anything to God. But when you have connection blessing, and when you have covenant blessing, secure that, because only you and your God. Only you and your God. Only you. Another covenant, the Bible says, even Isaac is a covenant blessing.
Agano lingine, Isaka pia alikuwa ni mtoto wa baraka, mtoto wa agano.
Is a covenant child. The Bible says in Genesis 15, when Abraham cried and cried, the Bible says that time say, I go without child.
Tena katika Mwanzo 15, wakati Abrahamu alilia na kulia, Biblia inasema Abrahamu anasema nitatoka, nitakwenda bila mzao.
What is God come and tell him?
Mungu akamwambia, nitahitaji unitolee dhabihu, nataka unitolee sadaka, ukinipa nami nitakubariki na mtoto.
I need sacrifice. I need offering. I need this and this. When you give to me, I bless you, child. Why God will say, give me this?
Kwa nini Mungu alihitaji nipe hiki na kila kitu ni chake?
And everything is for him. He wants connection with that child.
Kwa maana Kuunganika na huyu mtoto, alihitaji maagano,
The covenant blessing, the connection, and his womb is a connection from heaven.
kwa maana kizazi chake kimeunganishwa na nasema kuna baraka za kuunganika, kuna baraka zimeunganishwa na Mungu.
I say there is a connection blessing from heaven, and your blessing is connected with the heaven. Now that is a covenant blessing.
Hiyo ni baraka ya maagano.
And I want to say, after that Abraham obeyed God, and do that, God bless him a child and promised him a big thing.
Nataka kusema baada ya hiyo Abrahamu akatii na akafuata maagizo. Mungu akabariki mtoto na akamwahidi mambo makubwa, akamwambia utakuwa na familia kubwa, nenda nje utazame nyota na mbingu na uonekane naye kumuonyesha yeye Mungu.
Will have a big family, will have the, and go out and look the star and speak to him to show him his God. God will show yourself to him.
Mungu atajionyesha kwa maisha yako, Mungu atajionyesha maishani mwako, lakini linda baraka yako,
God will show yourself to your life. But protect your blessing. Because everybody, there is the way get blessed.
kwa maana kila mmoja kuna jinsi anavyopata pesa.
Some get through covenant.
Wengine wanapata kupitia maagano.
Someone say, God, if I come out for this life, I will serve you all my life.
Mtu mwingine anasema, Mungu, nikitoka katika hali hii nitakutumikia maisha yangu yote.
Some say, when I come out for this life, when you bless me, I will return here to bless you.
Wengine wanasema nitakapotoka katika hali hii ukinibariki nitarejea hapa kukubariki na nitaendelea kukupa fungu la kumi.
And I will continue to give you 10%. And some people who cry and say, God, I don't have anything now.
Na wengine wanalia, mimi Mungu sina chochote, lakini ukinibariki mikono yangu nitakupa pesa shukrani.
But when you bless my hand, I will give you thanksgiving, 10%. That is a covenant blessing.
Hiyo ni maagano ya baraka na lazima uilinde.
And you must protect that. If you fail to protect that, that blessing will go.
Kama utapoteza kulinda hiyo, basi baraka itatoka.
Laban will come and destroy it.
Labani atakuja na kuiharibu.
The Bible says Laban followed the blessing, pursued the blessing of Jacob, but God on him.
Biblia inasema Labani akafuata baraka, akafuatilia baraka za Yakobo, lakini Mungu akamuonya.
God secure that blessing.
Mungu akalinda baraka, Mungu akaizunguka, akailinda, Mungu akailinda
God surround that blessing and protect it. And on the Laban.
na akamuonya Labani.
God will own your enemies.
Mungu atawaonya maadui, Mungu atawaonya watu wanaokufuatilia vibaya.
God will own someone who think bad about you. You see, God will give fear for them.
Mungu atatia hofu kwao, atatia hofu ndani yao, na Mungu atawapa uoga.
Start to fear you. And God will give them fearness. That is a covenant blessing.
Hiyo ni baraka ya maagano.
And I want you to understand the way you get your blessing, the way you receive God.
Na nataka kusema uelewe jinsi unavyopata baraka zako, jinsi unavyopokea Mungu.
Maybe you say, God, when you give me a wife, a good wife I need, I will never be prostitute.
Pengine useme, Mungu, ukinipa mke mzuri nataka, mimi sitakuwa malaya.
When you bless me a good husband, when you give me a good husband, I will never be prostitute.
Unaponipa mume mzuri, ukinipa mume mzuri, mimi sitakuwa kahaba.
I will serve you all my life.
Mimi nitakutumikia maisha yangu yote, nitakutumikia maisha yangu yote, nitakutumikia na pesa zangu, kila chochote nilicho nacho nitakutumikia nacho.
I will serve you with all my life. I will serve you with all my money. Everything I have, I will serve you. You know, God is a somebody hearing man and keep his word.
Unajua Mungu anasikia na anaweka ahadi,
And is a man who keep a word.
na yeye ni Mungu ama ni mtu anayeweka hawezi kuacha neno lake nyuma.
Never leave his word his back. And after God hear that, get you out.
Na baada ya Mungu kusikia hiyo, atakuinua.
You know, when you have that, one day I tell God,
Unajua, ukiwa na hiyo, siku moja niliambia Mungu,
I tell God, I
sikuwahi,
will never reach the time seeing someone because he's real, I will run to him.
sitawahi kufika wakati nikimwona mtu kwa maana tajiri, nitamkimbilia, nitatumikia kila mmoja kwa kunyoshana, nitakuwa wazi kwa kila mmoja.
I will serve everybody equal. And my heart will be open for anyone. Whether the people, and God tell me, I choose you to show me, to show himself to the people.
Mungu akaniambia, nimekuchagua ili mimi nijionyeshe kwa watu, nitakubariki, utainuliwa, watu wataponywa, nitajionyesha kwao.
Will be blessed, will be healing. Everything, the people will be healing. I will show myself to them. And then I tell God, I will serve you all my life.
Tena nikamwambia Mungu, nami nitakutumikia maisha yangu yote, na mpaka sasa namtumikia Mungu, kwa maana mimi ndio nilifanya maagano na Mungu.
And I still serving God because I am the one made the covenant with my God. Only me have covenant with God.
Mimi peke yake nina maagano naye, hakuna mtu anajua, na
Nobody know. And I will never see this one is rich, this one is don't have, and take you expense.
sitawahi kuona huyu ni mchafu, huyu ni mchafu.
I take you everybody equal because I have covenant with my God.
Mimi nawachukulia nyote mnatoshana, kwa maana nina maagano na Mungu wangu, na sitawahi badilika.
Tell him I never change. Whether money come, whether the rich come, whether the good life come, I will never change.
Pesa zije, utajiri uje, maisha mazuri yaje, sitawahi kubadilika.
And I tell you, never me, I never change because I have covenant.
Na nitakwambia mimi sitawahi badilika kwa sababu niko na maagano.
You have covenant with the God.
Wewe una maagano na Mungu, lazima ulinde lazima ukumbuke maagano, hata mambo yako, hata pesa zije, hata pesa zitoke, lazima ukumbuke hiyo maagano.
You must care that covenant. You must remember the covenant you make with God. Whether things come, whether money come, whether money go, think that covenant. And if there's something coming worse to your life, return back where you speak with the God.
Hata kama chochote kinakuja kibaya maisha, rudi mahali uliponena na Mungu, rudi mahali ulipoanza, rudi mahali ulipoanza na ukumbuke maisha yako.
Return where you begin with your God. Return where you begin with the God. Think about your life. Think where you come from. Think the things you have now and the way God start your life and the way you come from.
Fikiria mahali kumbuka vitu vilivyo navyo na pale Mungu alianza na mahali umetoka.
From the village. You come from with nothing.
Kutoka Kara ulikuja bila chochote, huna kazi.
You don't have job. Some people come and sleep to the town.
Watu wengine wanakuja na wanalala barabarani kule nje sita nini mjini.
But now God made your life.
Na nani Aliunda maisha yako,
But God now made your life.
lakini sasa Mungu ametengeneza maisha yako.
You are somebody.
Basi Mungu, fikiria mahali ulipotoka.
Think where you come from. Will protect your blessing.
Wewe linda baraka zako, hata kama shetani anakutingiza, hata kama anakufuata, kama umepata, Mungu amepata.
Whether the devil shake you, whether follow you. If you get God, you get. The covenant blessing is like this.
Agano iko hivi, ukipata, Mungu amepata, ufalme unapata, nitabariki ufalme, nitaweza kushiriki pamoja nao.
When I get, God gets. The kingdom gets. I will bless you. I will share with the king. Always when I get the covenant blessing, you must think God first.
Saa zote ninapopata baraka yote ya maagano, lazima ufikirie Mungu kwanza.
And you make a good covenant.
Lazima ufanye agano nzuri.
When God, you bless me this, I will bless you this.
Mungu ukinibariki, nami nitakubariki.
When God, you give me this, I will give you this.
Mungu ukinibariki, nami nitakupa hiki.
Now you continue walk with your God, and you give your thanksgiving to continue make that the covenant to come live.
Basi uendelee na utoe shukurani yako, na uendelee kufanya agano hilo kuwa hai.
You know, some people continue the covenant, but it's not giving thanksgiving.
Unajua watu wanaanza na agano, lakini hawezi kutoa shukurani.
Thanksgiving revival that covenant.
Shukurani inafufua ile maagano,
And God to see it is life and to continue adding something to him.
na Mungu anaona iko hai na inaendelea kuongezeka ama kuongeza kitu ndani yake.
That one adds something to you and bless other people.
Hiyo inaongeza kitu kwako na inabariki watu wengine.
That one mean your covenant, you are going to be the great person.
Inamaanisha maagano yako utakuwa mtu mkuu.
The Bible says Jacob come great person.
Biblia inasema Yakobo akawa mtu mkuu.
Jacob be blessed much.
Yakobo akabarikiwa, Yakobo akawa tajiri, watu wakashangazwa na utajiri wake.
Jacob come rich. People surprised the rich where come from. God made his life.
Mungu akatengeneza maisha yake,
Don't intervene to his life. God comes source to his blessing.
Mungu akawa karibu na maisha yake.
Never pray to come rich.
Usiwahi kuomba uwe tajiri.
But Jacob never prayed to come rich.
Yakobo hakuomba kuwa tajiri, yeye aliombea chakula na mavazi.
He's only praying, begging for clothes. Only the clothes.
Yes, ni chakula na mavazi, naye akatosheka na hiyo.
Food and clothes will be testify his heart. Now, God surprised with him.
Mungu akashangazwa.
The big promise God promised.
Ahadi kubwa Mungu alimwahidi, akamwambia, kama umebarikiwa kuwa na maagano.
And I want to say, if you are blessed, have covenant. If you are blessed, is having covenant with If you have covenant with God, your blessing is a connection from heaven.
Kama umebarikiwa ukiwa na maagano, kama uko na maagano na baraka zako, kama baraka yako ni ya maagano na
It's not by grace. It's not by grace.
usipoteze neema, si kwa neema,
It's by the covenant.
kwa maagano.
That is mean your blessing costing God.
Inamaanisha baraka yako imemgharimu Mungu,
Costing God to bless you.
imemgharimu Mungu kukubariki.
That is mean God will cost himself to search for you big blessing.
Inamaanisha Mungu atagharamika, atakufikia baraka, ataendelea kugharamika,
And it's continue cost himself. When you continue making that covenant to continue be life.
atagharamika kuendelea kufanya hiyo agano iendelee kuishi.
Some people stand with that covenant only.
Watu wengine wanasimama na hiyo agano peke yake, hata watoi shukrani.
Continue even give thanksgiving. Thanksgiving, you make covenant with your God. You renew that covenant to be revivals, to be life.
Shukurani inafanya maagano, unaifanya upya agano lako,
And God to continue think, oh, there is some.
inavuviwa iwe hai.
You know, the covenant blessing always make God to be alive.
Mungu aendelee kukumbuka, kumbe kuna baraka yote ya maagano inafanya Mungu akumbuke, kumbe kuna fulani, kumbe kuna Mungu.
There is someone. Oh, I'm not doing my work.
Oh, sijafanya kazi yangu, wacha nifanye kazi na wewe ufanye kazi yako.
Let me do my work. And you do your shit. Now, I want to say God is a center.
Mungu yeye yuko katikati,
And you share it.
na wewe unaweza kushiriki pamoja naye.
When you get it, you bless God.
Ukipata unambariki, na wewe bariki Mungu.
And you bless. When that is mean when you get, God gets.
Wakati umepata, Mungu amepata.
When you come rich, God more blessed.
Ukiwa tajiri, Mungu anaongeza baraka.
When you are going to be lifted, even God is happy.
Ukiwa umeinuliwa, Mungu anafurahia, kwa maana kuna mtu ananibariki, hata anahisi harufu yake,
Saying, oh, there is someone is going to bless. Even feel your smell, feel your company. That one, the covenant blessing always make God to feel his company, to feel your company, to feel your smell every time.
anahisi hata wewe ushirika wako, kwa maana Mungu wewe unafanya Mungu akukaribie, Mungu aweze kuhisi harufu yako kila wakati.
Why God always come to Jacob?
Wakati Mungu anapokuja kwa Yakobo, wakati alipokuwa kwa Yakobo, kwa nini anakuja kwa Yakobo na kumwambia nenda ufanye?
Why come to Jacob and tell him, go and do this? Give him technique of getting rich. God can give someone the technique
Mungu anaweza kukupa njia
of coming rich.
ama ujuzi wa kuwa tajiri.
I want to say God can give you the technique of coming rich.
Nataka kukuambia Mungu anaweza kukupa ujuzi wa kuwa tajiri.
Don't cry.
Usilie, kuwa na mawana akili, simama na kanuni,
Be wise. Stand on the principle of God. Understand the principle of God and the instruction of God.
elewa kanuni na maagizo ya Mungu
And understand where that your blessing is it beginning with God cost himself.
na uelewe baraka zako zimeanza. Mungu ilimgharimu mwenyewe.
You know, God to come down, that is costing himself because of your life.
Mungu alishuka chini akijigharimu, akigharamika kwa ajili ya maisha yako.
Now, if you lost that, even you are going to be cost your life.
Kama utapoteza hiyo, hata wewe itakugharimu maisha yako.
Now, don't lost, because I don't want you to cost yourself.
Sasa usipoteze, kwa maana sitaki upoteze.
I want God to continue cost himself because of you taking the
Nataka Mungu aendelee kugharamika kwa ajili yako.